Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo Sports. Leo kunako Nyundo Sports ni mimi tena Linyo 169 aka Kaka Presenter. Leo kwenye transfer updates, klabu ya Yanga inataka kumsajili mshambuliaji raia wa GHANA Abraham Wayo ambaye alikuwa anachezea klabu ya Etoile du Sahel ya nchini Tunisia na anakuja kuchukua nafasi ya Heritier Ebenezer Makambo Makambovich kwenye kikosi cha wananchi. Bana, zindani kabisa zinazungumzia kwamba Abraham Wayo ndiye ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Heritier Ebenezer Makambo huku akisaidiana na Clement John Mzize ambao kwa hivi sasa anaonekana yuko vizuri na anaonekana kumweka nje Heritier Ebenezer Makambo. Hivyo Abraham Wayo anaonekana mbadala sahihi wa Heritier Ebenezer Makambo ambaye ameshindwa kuonyesha makali yake baada ya kurejea tena Jangwani, huku kipindi anarejea wananchi walikuwa na moyo naye na kipenzi naye, lakini Fiston Kalala Mayele ameweza kufunika nyota hiyo na kufunika kile ambacho wananchi walichokuwa wanakizania, na badala yake Makambo kuonekana kama ni flop, mchezaji ambaye ameshindwa kuonyesha makali yake na alipewa muda. Na kwa hivi sasa Makambo mwenyewe kwenye mahojiano tofauti tofauti amekuwa akizungumzia kwamba sasa anaona ni muda sahihi wa yeye kutafuta changamoto nyingine, huku Clement Mzize akionekana amechukua nafasi, lakini Abraham Wayo kutoka Etoile du Sahel ambao timu hiyo inatokea nchini Tunisia, ambayo hata Yanga ilipofikia kule Tunisia kucheza dhidi ya Club Africain walikuwa ni wenyeji wao na ndio watu ambao waliwapa mbinu ya kuifunga Club Africain, na wanaonekana wana ukaribu zaidi na Etoile du Sahel ni watu ambao wako karibu zaidi na Yanga na hakuna namna wanaweza kubaniana kwenye swala hilo la usajili, huku ikionekana Heritier Makambo inaweza kuwa exchange na pesa kuweza kumpata Abraham Wayo ambaye ni kinda mwenye miaka 23 ambaye anaonyesha makali yake huko nchini Tunisia na akionekana ni mpambanaji, fundi wa mpira wa miguu, ana balaa, anafunga, ni hatari, ana balaa huyo Abraham Wayo. Ni mtu ambaye anakwenda kufanya balaa ambalo pengine Fiston Kalala Mayele inapaswa kuwa alerted ama awe tayari kupokea upinzani ama changamoto kutoka kwa Abraham Wayo ambaye anakuja kuchukua kijiji ama anakuja kuchukua utawala wa aina nyingine hapo nchini Tanzania na kwa wananchi hususan Young Africans, huku akipishana njiani na Heritier Ebenezer Makambo Makambovich ambaye ameshindwa kung'ara kabisa kuonyesha makali yake tangu alipotua mnamo Januari ya 2021 22 kwenye msimu uliopita. Hivyo Makambo atampisha Abraham Wayo ambaye atakaye kuja kuchukua nafasi hiyo kuleta changamoto ya kumpa mwashiwashi nani tunamzungumzia Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema. Je, unadhani Fiston Kalala Mayele utawala wake utakwenda kuisha ama Abraham Wayo ajipangi kulisafisha benchi? Bana, wewe kama mtazamaji, msikilizaji na mtu ambaye umekuwa ukitufuatilia mara kwa mara, una mtazamo gani na kipi ambacho unaona ya kuwa unaweza kushauri ama kutoa maoni juu ya hicho kuhusiana na Abraham Wayo, Fiston Kalala Mayele, Heritier Ebenezer Makambo na Heritier na Mzize? Bana, niongezwe forward ama inatosha? Abraham Wayo ni mtu pekee atakaleta changamoto. But tuna sign out kama Linyo 169 aka Kaka Presenter, na badala yake utuletee mitazamo na komenti zako na mamlaka husika zitapitia. Shukran.